Kwanza kuishukuru serikali, lakini pia wasikate tamaa, tuwaelekeze viongozi wa serikali ili waweze kutusikiliza na sisi tupate unafuu katika maeneo yetu ya
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Ndugu mtazamaji wa Mtama TV, hapa tupo kwenye lengo kubwa kabisa la kuziba mto Vimba, na jitihada nyingi zikiendelea kufanyika hapa, na kile kitu ambacho kama unachokiona hapa kipo sasa. Tupo na mdau hapa, yupo karibu, na siwezi nikazungumzia kama ni nani, ila ngoja tuende tukamuoje maswali mawili matatu, na yeye pia aweze kuzungumza kipi ambacho anachokiona na kipo sawa, ili kukamilisha huu mradi ukakaa sawa kabisa.
Aha, niambie.
Kwa naomba ujitambulishe kwa majina yako tuweze kukufahamu.
Mimi naitwa Maina Mrisho, mkazi wa Malinyi mjini, niko hapa mto Vimba.
Yeah. Yeah.
Kazi inayofanyika hapa ni ya kuchepusha mto.
Yeah.
Serikali imetoa fedha. Kazi ya mimi mdau kuona kazi inaenda vizuri, ndio maana niko hapa.
Yeah.
Na kazi hii kama unavyoona, maji yamekwenda kwenye mto wake asili, na hiyo ilikuwa dhamira ya serikali kwamba maji yarudi kwenye mto asili, na mto asili ndio huu unaouona. Mto Vimba ni ule ng'ambo ya ile tuta kwenye zile skaveta unazoziona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakwenda kwenye finishing ya kuendelea kufunga huo mto, na kama pale unavyoona udongo unachukuliwa pale unasogezwa taratibu, utafika tena mpaka mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya. Zaidi ya hapo, wewe mwenyewe umejionea kazi ilivyokuwa bora, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awajali hawa jamaa zetu wa mitambo ili kazi ikae vizuri. Mimi kama mdau, kitu ambacho nilichokiona hapa, changamoto ni kwamba tumechelewa kuanza kazi na mvua zimekaribia.
Yeah.
Kama hivi unavyoona leo yanajaa maji, tunasubiri mpaka yapungue, kazi zinaendelea.
Kwa sasa mimi ninavyoona hapa inakaribia kama kufika katika hatua nzuri sana. Ungependa kuambie nini wananchi ambao wanakutazama hivi sasa kupitia hii issue?
Wananchi ni kwamba wasikate tamaa, sisi wote tuungane, tuieleze serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba ndio serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni kwamba tunapokuwa na jambo lolote tunaona hili linaleta matatizo, tuwaelekeze viongozi wa serikali ili waweze kutusikiliza na sisi tupate unafuu katika maeneo yetu ya makazi au maeneo yetu ya miundombinu ya barabara na kadhalika.
Ungependa kuambia nini watu ambao waliathirika kwa kiasi kikubwa sana kupitia hii changamoto ambayo imetokea ya maji kama hivyo kuharibu miundombinu yao na kuharibu mali zao? Ungependa kuambia nini hasa watu ambao walipitia hizo changamoto na kuona leo hii kwamba hali inazidi kuwa nzuri na maisha yao yakaenda safi kama hapo awali?
Au wote wanatakiwa kwanza, cha kwanza kuishukuru serikali, lakini pia wasikate tamaa, waendelee kuieleza serikali ya CCM itatusaidia na hiyo adha itatoka.
Sawa sawa. Sawa, sasa na kingine, hii project inaweza ikaisha kwa lini kwa unavyoona?
Hii project kwanza haiwezi kusema inaisha lini, inategemea na hali ya hewa. Kama hali ya hewa itakuwa vizuri, kazi itakwenda kuisha, lakini kama hali ya hewa itakuwa bado, kazi itasogea, itasuasua, kwa sababu bado malengo ya hii kazi haijakamilika.
Sawa mkuu, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Unawapa tumaini gani wananchi wa wilaya ya Malinyi kwa kiujumla kupitia hii?
Mimi binafsi yangu natakiwa wawe na moyo mgumu kwa kila jambo linalotokea, yani wao wakimbilie kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Naamini kabisa kwamba hii serikali ni serikali sikivu, ukimwanzia DC mwenyewe wa wilaya hii, lakini pia tuna mkurugenzi mtendaji ni makini sana, ukimweleza jambo anasikiliza, na akiona kwamba hili jambo haliwezi kwenda atakwambia hili aliende. Ni mtu ambaye yuko vizuri sana.
Kupitia hii issue ambayo imetokea hapa, mimi nikupongeza sana na pia niwapongeze sana watu wote ambao wameshiriki kampeni ya kuweza kuziba mto. Unaweza kuzungumzia vipi watu ambao wanaobeza kwamba hawakupenda hii tukio liweze kufanyika?
Mimi binafsi yangu sina muda wa kuwachambua watu Wanaosema kwa ubaya. Yaani jambo lolote kama hili kubwa, huwezi kuwakataza watu kuchambua kitu kama hiki. Ni swala ambalo kwanza kama mtu una akili timamu huwezi kufikiria hicho. Unafikiria kazi inaendaje? Je, tunasogea? Hiyo ndio hoja ya msingi. Sasa utakuwa unawasikiliza watu wanasema nini kwenye kazi ambayo inaonekana kwa macho. Sasa si itakuwa ni kitu cha ajabu.
Je, mkuu, ikitokea chansi au wananchi wa kutaka labda ugombee kwenye wadhifa wote ule na kuweza kuchukua kiti cha ubunge, udiwani au wenyekiti wa serikali za mitaa, ungeweza kuchukua nafasi kwa mwaka huu 2025 kuendelea kugombea na kuwa kupata wadhifa? Kwa sababu ingekuwa ina mata zaidi kutokana na umejitoa kwenye issue hii muhimu sana na kuweza kuwafikia watu vizuri, na watu wamekusifia sana kwa jitihada ambazo umezifanya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni naomba kwamba ugombee tu mwenye mkuu kwa mwaka huu, ugombee na kila kitu kikae sawa. Au wewe unazungumzaje hilo swala?
Muda huu sio muda wa siasa, na ndiko hapa sio kisiasa. Hapa tupo kwa ajili ya kupambana tunusuriwe na makazi yetu. Kwa mfano kama mimi kwa umri huu, eneo langu au maeneo yangu kama pale mjini au barabara zinapokuwa zinavunjika, yani jitihada za kwenda shambani zinaniwa ugumu, na ndio maana ni mtu ambaye najenga furaha sana kwa kazi hii ambayo yenyewe inayofanyika. Ndio maana nipo kila siku, lazima niwe.
Lakini sasa kwa stori ambazo mimi nimezisikia mtaani, wanataka sana mheshimiwa ugombee hata wenyekiti tu. Wangefurahi sana wananchi wako kwa sababu wanakupenda sana na pia ni mwanaharakati mzuri sana. Wape moyo wananchi basi hata kidogo.
Sasa siasa, ngoja nikuelekeze. Siasa ilivyo iko hivi. Wakati wa siasa mnazungumza siasa, lakini hapa tuko kwenye siasa. Kwa hiyo hayo kama wanataka tutazungumza kipindi cha siasa, sio sasa. Sasa hivi hakuna siasa hapa. Hapa sisi tunafanya kazi.
Sasa
Tunahakikisha kwamba tunajiokoa na tunajikomboa. Kama watatuhitaji kipindi cha siasa basi itakuwa siasa, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi hatuna muda wa kujadili siasa.
Ungependa kuelezea nini wananchi ambao wanakutazama kupitia Mtama TV sasa?
Mimi mwenyewe mwananchi
Waelezee wananchi wengine pia ambao wanakuangalia sasa.
ni kwamba wasiwe wanakata tamaa kwa jambo lolote lile ambalo wanaliona linakaribia usoni kwao kuwa hatari. Wajitahidi wawasogelee viongozi. Viongozi hao wamekuja kwetu Malinyi kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo mimi peke yangu naweza kuwa mfano wao, kwa sababu mimi binafsi naona kama kiongozi akija Malinyi ni neema kwangu, wala sio ajali, ni neema. Ndio maana kila kiongozi niko tayari kumfata na kuongea naye, kumwambia bwana, hapa Malinyi tuna tatizo 1 2 3. Kuna mengine atayachukua na mengine atayakataa, na yale anayekataa usimuone kama adui, na akiyachukua wewe unatakiwa kufurahia. Ndio maana ya kutoa maoni.
So asante kwa muda wako.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.